Mtume na Nabii Joshua Chris hapa. Ninakualika mtazamaji wangu katika kile kipindi chetu cha Kutoka Madhabahuni, kipindi ambacho kinakujia kila wiki, na ninamwamini Mungu kipindi hiki kinaendelea kuwa cha baraka kwako na familia yako. Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya saa hii, asante kwa ajili ya kipindi hiki, kipindi cha Kutoka Madhabahuni. Asante kwa kuwa Mungu, kile ulichowakusudia watoto wako wanawake na wanaume hawa kitakwenda kutokea. Asante kwa kuwa maisha yao hayatabaki vile yalivyo, kwa kuwa Mungu upo, utaendelea kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, amen tena amen. Mtazamaji wangu, ninakuja kwako leo katika kipindi chetu cha Kutoka Madhabahuni, na ujumbe ninaoleta kwako leo ni shughulika na miungu ya kipepo iliyoabudiwa na baba zako. Shughulika na miungu ya kishetani, miungu ya kipepo iliyowahi kuabudiwa na baba zako. Ninazungumzia baba zako, na kama unanisikiliza vizuri, sizungumzii baba peke yake aliyekuzaa, na ndio maana ninasema shughulika na miungu ya kipepo iliyoabudiwa na baba zako. Baba zako wanaanzia wapi? Baba aliyekuzaa, lakini unarudi nyuma kwa babu zako, alafu unaendelea kwenda nyuma. Unisikilize mtoto wa Mungu, ninapenda uelewe, Mungu yoyote aliyeabudiwa na baba yako huwa anayafikia maisha yako, na huyu Mungu akiyafikia maisha yako, uelewe anayafikia maisha yako na anakuja kufanya vitu fulani kwenye maisha yako, na ndicho ambacho watu wengi hawajafahamu, ndicho ambacho watu wengi hawajakielewa, ya kwamba Mungu yoyote aliyeabudiwa na baba yako anayafikia maisha yako, na akifika kwenye maisha yako hakuna vitu anakuja kuvifanya. Sasa mimi na wewe tunafahamu ya kwamba baba zetu sisi Afrika walichelewa sana kumjua Mungu wa Israeli. Baba zetu waliabudu miungu mingine, miungu ya kipepo, miungu ya kishetani. Ninataka uelewe ile miungu ya kipepo, ile miungu ya kishetani ambayo baba zetu waliabudu, elewa hata sasa inawafikia watoto wao. Neno la Mungu linathibitisha kitu hiki ya kwamba Mungu yoyote ambaye aliabudiwa na baba huwa anamfikia mtoto. Hivyo ikiwa baba zako waliabudu miungu ya kishetani, ninataka uelewe hata sasa, hata leo miungu hii ya kishetani huwa inayafikia maisha yako. Na nimesema ikiyafikia maisha yako haiji kukutazama peke yake, inakuja kufanya vitu fulani. Hivyo kwa sababu ni miungu ya kipepo, kwa sababu ni miungu ya kishetani, na shetani ana kazi tatu tu. Kitabu cha Yohana sura yake ni ya 10, alafu mstari wake ni wa 10. Neno la Mungu linasema shetani huwa haendi kwenye maisha ya mtu, akienda anakwenda kufanya kazi tatu. Moja, anakuja kuua; mbili, anakuja kuharibu; na namba tatu, anakuja kuhamisha au kuondosha vitu vya baraka. Hivyo ikiwa baba zako waliabudu miungu ya kishetani, na nimekuambia Mungu yoyote aliyeabudiwa na baba yako anayafikia maisha yako, basi elewa hii miungu ikiyafikia maisha yako inakuja kuua vitu vya baraka kwenye maisha yako, inakuja kuharibu vitu vya baraka kwenye maisha yako, lakini inakuja kuhamisha mema kwenye maisha yako. Na imethibitika kibibilia kwamba Mungu wa baba huwa anamfikia mwana. Kitabu kile pale cha Mwanzo sura yake ni ile pale ya 28, utaanza mstari wa 10 na kuendelea. Maandiko yanatuonyesha Yakobo anaondoka nyumbani kwa baba yake Isaka na anaelekea kwa mjomba wake mzee Labani. Maandiko yanasema alikwenda akafika mahali fulani, na kwa sababu jua lilikuwa limeanza kukuchwa, Yakobo akaamua kulala mahali fulani. Maandiko yanatuonyesha akachukua jiwe la mahali pale akaliweka liwe kama mto kwenye usingizi wa jioni ile, na alipolala, Biblia inakuonyesha Yakobo anasema akaona kitu kama maono. Nini ambacho Yakobo anaona? Anaona mbingu zimefunuka na Mungu wa Israeli yuko kule juu.
Malaika wanashuka na kupanda mahali alipo, na maandiko yanasema akamsikia akimwona Mungu, na Mungu alimwambia maneno haya Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na ni Mungu wa Isaka pia. Alafu anamwambia unakoenda nitakufanikisha, nchi hii uliyoilala nitakupa. Yakobo anapoamka katika usingizi wake, haya ndiyo maneno ya Yakobo kwa Mungu huyu. Yakobo anamwambia Mungu maneno haya, ikiwa kule ninakokwenda utaenda na mimi, utanipa mavazi, utanibariki na kunipa mali, ndipo utakuwa Mungu wangu. Nataka tuangalie mambo mawili hapa, mtu wa Mungu, kutoka hiki kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 10 na kuendelea. Moja, Mungu alimwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na ni Mungu wa Isaka. Hivyo Mungu hakujitambulisha kama Mungu wa Yakobo, lakini Yakobo ni mtoto wa Isaka na Ibrahimu ni babu yake. Hivyo Isaka na Ibrahimu ni mababa wa Yakobo. Mungu aliyemwabudu huyu Mungu ambaye Isaka alimwabudu, huyu Mungu ambaye Ibrahimu alimwabudu, mtoto wao Yakobo, Mungu huyu aliyafikia maisha yake, anayafikia maisha yake kwa njia ya baba zake. Maadamu baba zake walimwabudu, huyu Mungu anayafikia maisha ya mtoto wao Yakobo. Na Yakobo alisema maneno haya kwa huyu Mungu, ikiwa kule ninakokwenda utaenda nami, utanilinda katika njia yangu, utanibariki na kuniwezesha kurudi salama nyumbani kwa baba yangu, ndipo wewe Mungu utakuwa Mungu wangu. Hivyo Yakobo anatuonyesha mpaka hapa huyu Mungu hakuwa Mungu wake. Oh, haleluya! Huyu Mungu alikuwa Mungu wa baba zake, lakini Mungu wa baba zake hata kama si Mungu wake bado aliyafikia maisha yake. Ninapenda uelewe, Mungu yoyote ambaye baba zako walimwabudu anayafikia maisha yako, na akifika kwenye maisha yako anakuja kufanya vitu fulani. Heri kwa Yakobo, baba zake walimwabudu Mungu wa Israeli. Hivyo huyu Mungu alipoyafikia maisha ya Yakobo, alimsaidia Yakobo, alimbariki Yakobo, alimpigania Yakobo. Vipi kuhusu mimi na wewe? Baba zetu waliabudu Mungu yupi? Vipi kwa ajili yako na ndugu zako? Baba zenu waliabudu miungu ipi? Nimekuambia mababa wengi Afrika hawakumjua Mungu wa Israeli, waliabudu miungu ya kipepo, na hii miungu inawafikia watoto wao leo. Na kama ambavyo Mungu wa Israeli alipomfikia Yakobo kwa njia ya baba zake, hakufika na kumtazama Yakobo, alifika na kufanya vitu kwa Yakobo. Elewa, na hii miungu ambayo baba zetu waliabudu, hii miungu ya kipepo inafika kwenye maisha yetu, na ikifika haiji kututazama, inakuja kufanya vitu. Na nimekuambia maadamu ni miungu ya kishetani, inakuja kuharibu, inakuja kuua na kuondosha mema kwenye maisha yetu. Na ndio maana nakujia leo pale ulipo nikisema shughulika sana na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 32. Kumbukumbu la Torati 32:17. Neno la Mungu linasoma hivi, Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wake ni ule pale wa 17. Walitoa sadaka kwa pepo, wala si kwa Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Walitoa sadaka kwa miungu ya kishetani wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Waliabudu miungu ya kishetani. Ya Biblia inathibitisha wapo mababa waliabudu miungu ya kishetani, na walipoabudu miungu ya kipepo, mimi ninasema hivi, shughulika na hiyo miungu, kwa kuwa Mungu yoyote aliabudiwa na baba yako huwa anayafikia maisha yako. Na Biblia imethibitisha kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 na mstari wake ni ule pale wa 17, ya kwamba baba zenu waliabudu miungu ya kishetani, walitoa sadaka na dhabihu kwa hii miungu. Sasa hii miungu ya kipepo iliyoabudiwa na mababa, elewa, mpaka leo inayafikia maisha ya watoto wao, na ikifika inakuja kufanya kazi tatu: inakuja kuua vitu vya baraka, inakuja kuharibu mema, lakini inakuja kuondosha mema kwenye maisha ya watu. Kwa nini watu wengi hawaoni mema? Kwa nini unaona kubarikiwa baada ya siku chache baraka zimeondoka? Ninataka mtu wa Mungu uelewe, miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako imeafikia maisha yako, na sio tu imeafikia maisha yako, ndio inayoleta uharibifu, inayoleta huku kushindwa na hivi vilio unavyovipita. Shughulika na hiyo miungu iliyoabudiwa na baba zako. Nitakuonyesha mara moja mambo 10 yatakayokuthibitishia ya kwamba kuna utendaji kazi wa miungu ya kipepo iliyoabudiwa na baba zako kwenye maisha yako. Utaona mambo haya 10. Unapoyaona haya mambo 10, uelewe yanathibitisha ya kwamba kuna utendaji kazi wa miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, kurudi nyuma kwenye eneo fulani la maisha yako. Jambo la kwanza, uta experience, utakutana na kurudi nyuma. Yaani utaona kwenye maisha yako kuna maeneo umepiga hatua, lakini utaona haijalishi umepiga hatua, zitafika nyakati utaanza kurudi nyuma. Nitoe mfano eneo la fedha. Unaweza ukapambana ukatia bidii na Mungu akakufanikisha, viwango vyako vya fedha vikainuka na ukafika kiwango fulani cha fedha, lakini utakachokiona baada ya siku chache, miezi michache, miaka michache, hicho kiwango hakitadumu. Utaona unarudi nyuma. Hivyo watu wanaishi maisha haya. Leo umepush, umefika kiwango fulani, lakini utaona baada ya muda fulani unarudi nyuma. Ishara ya kwanza, kurudi nyuma kwenye eneo fulani. Ukiona hili pamoja na mambo mengine, inawezekana kabisa kuna utendaji kazi wa miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako kwenye maisha. Ninajua unamuomba Bwana, ninajua mtu wa Mungu unavyopambana ili uifike baraka fulani kwenye maisha yako, lakini najua kuna mtu unanitazama sahi na unaona kipindi ulichotumia, muda uliotumia, miaka uliotumia kuifika hiyo baraka. Wako watu hawana bidii kama wewe, hawajajitunza na kujituma kama wewe, lakini kidogo tu walishaifikia ile baraka. Wewe unaona kuchelewa kufikia baraka au jema fulani kwenye maisha yako. Unapoona kuchelewa, elewa moja ya sababu inayosababisha watu wachelewe kuzifikia baraka fulani walizokusudiwa na Bwana ni utendaji kazi wa miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zao. Yaani miungu ya kipepo ikija kwenye maisha yako inakuja kukuchelewesha. Kila unapotafuta kuingia baraka fulani, hii miungu itakuchelewesha, na ndio pale utawaona watu wanavyochelewa kufikia baraka fulani kwenye maisha yao. Ninakubariki kwa jina la Yesu ali hai. Roho ya kuchelewa inayoachiliwa na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba yako, inyamaze hiyo roho kwa jina la Yesu ali hai, na sasa uende kwa haraka. Ishara ya tatu au jambo la tatu utakaloliona na litakuthibitishia ya kwamba miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako inatenda kazi kwenye maisha yako. Jambo la tatu, mimba kuharibika kwenye maisha ya mwanamke. Ikiwa wewe ni mwanamke, utamtazama dada yako, ndugu yako, mtoto wako wa kike, utaona anapitia mimba kuharibika, na hizi mimba zinaharibika, alafu wataalamu, madaktari wetu watakuambia kwa vipimo vya kisayansi hawaelewi kwa nini mimba zinaharibika. Utaona watacheki, wataangalia, lakini watasema kisayansi hawaelewi ni kwa nini huharibu hizi mimba. Hiyo ishara au jambo la tatu, miungu ya kipepo iliyoabudiwa na mababa ikitenda kazi kwenye maisha ya mtu, mimba kuharibika, na hakuna sababu ya kwa nini mimba zinaharibika. Jambo la nne litakalo kuthibitishia ya kwamba kuna utendaji kazi wa miungu ya kipepo iliyoabudiwa na baba zako kwenye maisha yako. Jambo la nne, mtu kushindwa kuifikia hatima yake aliyowekewa na Mungu.
Elewa mtoto wa Mungu, kila aliyekuja duniani Mungu amemwekea hatima yake, na ili uone kufanikiwa, ili uone kuishi maisha ya ushindi, ni lazima uifikie hatima yako, ni lazima uiishi hatima yako. Kwa nini watu hawaoni kufanikiwa? Kwa nini watu hawaoni kushinda? Ni kwa sababu watu wanaishi nje ya hatima zao. Elewa, kila aliyezaliwa duniani liko jambo Mungu ametaka aje kulifanya duniani, liko jambo Mungu ametaka aje kuliishi. Kuna watu wamezaliwa na wana hatima ya kuwa viongozi. Sio kila mtu atakuwa kiongozi na atafanikiwa. Kuna watu hatima zao ni kuwa wafanya biashara. Kuna watu hatima zao hapa duniani ni kuwa watumishi wa Bwana. Kila mtu ana hatima yake, na ili uishi maisha ya mafanikio ni lazima uishi ndani ya hatima yako. Miungu ya kishetani kile itafanya, kile inafanya, inawazuia watu na kuwafanya washindwe kuzifikia hatima, kuziishi hatima walizokusudiwa na Bwana. Jambo la tano au ishara ya tano ya kwamba kuna utendaji kazi wa miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako kwenye maisha yako ni kupitia bahati mbaya na mikosi. Yaani utaona kwenye maisha yako bahati mbaya haziishi, bahati mbaya hazikupungui, leo hiki kesho hiki, bahati mbaya na mikosi. Utakutana na bahati mbaya, utakutana na mikosi. Elewa kinachosababisha hizi bahati mbaya na mikosi ile ni miungu iliyoabudiwa na baba zako, miungu ya kishetani. Jambo la sita litakalo kuthibitishia ya kwamba kuna utendaji kazi wa miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako kwenye maisha yako ni kukataliwa na watu wa baraka. Kukataliwa na watu wa baraka. Elewa, Mungu anatumia watu kubariki watu, na ni lazima uzungukwe na watu wa baraka. Lakini miungu ya kishetani ikitenda kazi kwenye maisha yako inasababisha kila aliye wa baraka kukatae na aende mbali na wewe, na hii miungu ya kishetani itawasogeza watu watakao kuweka kwenye mateso, watu wanaokuumiza ndio waliozunguka maisha yako, lakini watu wa baraka wanakukataa, wanaenda mbali na wewe. Jambo la saba linalokuthibitishia kuna utendaji kazi wa miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako kwenye maisha yako ni kupitia upinzani mkubwa wakati wa kuendea baraka fulani. Unaweza ukailenga baraka fulani na ukaanza kutia bidii kutaka kuifikia hiyo baraka, kutaka kuipata hiyo baraka, lakini utakachokiona utapitia upinzani mkubwa. Kutakuwako upinzani mkubwa sana mpaka wewe uifike hiyo baraka, mpaka wewe uipate hiyo baraka. Jambo la nane, vifo vya mapema. Mtu wa Mungu, miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa inapofikia maisha ya wana inawaua kabla wakati wao. Elewa, hili ni jambo la nane. Unawaona watu wanavyokufa kabla wakati. Biblia inasema miaka yetu ni miaka 70 au 80. Elewa, unaweza ukaenda hata zaidi ya 80, lakini miungu iliyoabudiwa na mababa, miungu ya kishetani iliyoabudiwa na mababa inapofikia maisha ya wana inawaondoa kabla wakati. Leo watu wanakufa kabla wakati wao. Elewa, chanzo chake ni miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zao, inayafikia maisha yao na inawaua kabla ya wakati. Jambo la tisa au ishara ya tisa, kupitia mateso ya kufanana kwenye familia. Utaona kwenye familia yenu kuna mateso fulani ya kufanana. Unaona familia wote maskini, unaona ndani ya familia ukoo wengi wanaugua kisukari, wengi wanaugua kansa, wengi wanakufa kwa ajali, mabinti wanachelewa kuolewa. Unapoona mateso ya kufanana, elewa ni moja ya ishara ya kwamba miungu iliyoabudiwa na mababa imeafikia maisha ya watoto wao. Mateso ya kufanana. Jambo la 10 na la mwisho, kushindwa kutimiza malengo. Elewa mtoto wa Mungu, ili uone kufanikiwa kwenye maisha yako ni malengo ulionayo. Kwa kadiri unatimiza malengo ulionayo, ndio kwa kadiri inatafsirika nafanikiwa. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanakuwa na malengo ya baraka, na wanayatimiza yale malengo. Anaenda lengo lingine, anatimiza lile lengo. Angalia ulivyo na malengo, lakini haujawahi kuona kutimiza hayo malengo. Ni nini kinachotokea? Ninataka uelewe, miungu ya kipepo iliyoabudiwa na baba zako ndio inayokuzuia, inayokupinga kutimiza haya malengo. Na ili uone kutimiza haya malengo, ni lazima uishinde miungu ya kipepo. Mtu wa Mungu uliye na mimi katika kipindi hiki sahihi cha Kutoka Madhabahu, nimekufundisha ujumbe wenye kichwa shinda, shindana, shughulika na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako, na nimekupa mambo 10 yatakayokuthibitishia. Ukiyaona haya 10 kwenye maisha yako, ukiona lolote kati ya 10, moja ya sababu elewa ni miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako. Ili uone kuyashinda haya mambo 10, uone sasa mambo yanakaa sawa, ni lazima kwanza uishinde ile miungu iliyoabudiwa na baba zako. Hivyo kwa dakika chache sahihi, ninataka pale unaponitazama uombe pamoja nami maombi ya kuishinda hiyo miungu iliyoabudiwa na baba zako, miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako inayokuweka kwenye hayo mambo 10. Na ombi la kwanza, ninataka utamke kuikataa hiyo miungu pale ulipo. Omba pamoja na mimi sahihi, ikatae miungu iliyoabudiwa na baba zako, miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zako. Mungu, katika jina la Yesu tunaikataa miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zetu wa Jehova. Hiyo miungu ya kipepo inayofikia maisha yetu tunaitangazia leo kuikataa, tunailaani na kuipinga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninataka sahi haribu chochote katika roho na haribu chochote katika mwili kinachosababisha hii miungu iliyoabudiwa na baba zako, miungu ya kipepo iyafikie maisha yako. Lolote linalosababisha hii miungu iyafikie maisha yako, haribu chochote kinachosababisha miungu hii iyafikie maisha yako. Baba, katika jina la Yesu ali hai, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Lolote katika roho na lolote katika mwili linalosababisha miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zake iyafikie maisha yake, ninaharibu kiungo hicho leo, ninabomoa, ninavunja leo katika jina la Yesu ali hai. Ninabomoa daraja katika roho na katika mwili linalosababisha miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zake iyafikie maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninamtenga mwana huyu na miungu ya kipepo iliyoabudiwa na baba zake, ninamweka mbali na miungu hiyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na misai ninamwombea mtoto wako Jehova, mateso yoyote anayoyapitia yaliyosababishwa na miungu ya kishetani iliyoabudiwa na baba zake, ninayapiga mateso kwenye maisha yake, ninamfungua leo, ninamtenga nayo mateso kwa jina la Yesu ali hai. Hiyo roho ya kufa mapema toka, achia mtu huyu wa Bwana. Huko kushindwa kutimiza malengo na mipango, ninang'oa kwa jina la Yesu. Hiyo mikosi na bahati mbaya inayoandama maisha yake, ninapiga leo kwa jina la Yesu aliye hai. Jehova, huo upinzani anaopitia kila anapotaka kuingia baraka hiyo, ninavunja upinzani huo kwa jina la Yesu. Ninaharibu upinzani huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hiyo roho inayompinga kuishi hiyo leo, ninambariki mtoto wako Jehova, nikisema sasa aendee hatima yake, aendee hatima yake, aendee hatima yake kwa jina la Yesu ali hai. Hayo mateso ya kufanana yanayoendelea ndani ya familia yake, ninamtenga yeye na familia yake na kuwaweka mbali na mateso haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, aende kwa haraka kwenye baraka zake sasa. Ile roho kutoka kwako Bwana itakayomuingiza kwa haraka kwenye baraka hii itende kazi kwenye maisha yake, na kiwango chochote cha baraka Anachokifikia, kusiwapo kurudi nyuma tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen tena amen. Mtoto wa Mungu, asante kwa kuwa ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Kutoka Madhabahuni. Mungu akutunze, akupe mema mengi mpaka tunapoonana wakati mwingine kwenye kipindi chetu hichi cha Kutoka Madhabahuni. Ninakuacha kwenye mikono ya Bwana. Pia ninapenda kukualika kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam na maeneo ya karibu, karibu katika huduma yetu ya Jochrim Ministries. Wapi? Hapa Dar es Salaam. Tupo Dar es Salaam katika eneo linaloitwa Kibamba Hospital. Karibu Dar es Salaam, Kibamba Hospital. Alafu matangazo, namba za simu zitapita chini. Piga hizo namba za simu ili upewe maelekezo mazuri zaidi ya kufika kwenye huduma yetu, ili upate kujifunza kiundani, lakini pia nipate kukufungua kwa ukaribu. Mungu akutunze, akupe kuona mema mengi mpaka tunapoonana wakati mwingine kwenye kipindi hiki. Bye bye.